Well, and on the other hand, President Uhuru Kenyatta hit at their opponents from the NASA coalition for being more of a liability than an asset to the country. The Jubilee Brigade held their final campaign rally in Nakuru's Afraha Stadium, where he wooed the voters to vote for him. Victor Ogale with the latest from Nakuru.
After a series of rallies in Kajiado, it was time for Nakuru to host the president and his massive Jubilee Brigade for their final submission to the Kenyan electorate.
Tukasema ya kwamba wakina mama wetu wajifungue bure. Tulitimiza jameni, hatukutimiza? Na sasa kwa sababu tumeona idadi ya wakina mama ambao wameokolewa maisha yao wakati ya kuzaa kupitia hiyo free maternity, tumeamua ya kwamba serikali ya Jubilee ikirudi tena, kila mama ambaye anaenda kujifungua katika hospitali atapatiwa kadi yake ya NHIF.
The president and his deputy William Ruto made a return to the lakeside town of Nakuru, where they first announced their intention to jointly vie for office towards the build-up of the 2013 general election.
Wakati tulianza siasa, tulizianza hapa Afraha, mimi na huyu ndugu yangu kijana William Ruto, tukakuja hapa tukawauliza wenzetu wa Nakuru, sisi tungependa tuungane pamoja na kupitia siasa zetu tuweze tuhubiri amani, tuweze tuhubiri umoja, na ndio tena Mkenya asimwage damu yake, asipoteze mali yake kwa sababu ya siasa.
Wale tunashindana na wao, ile kitu inaitwa NASA, sio chama, haijasajiliwa kama chama, sio NGO na sio SACCO. Wewe usipigie kitu kura ambayo hujui inasimamia kitu gani.
The decision to hold the final campaign rally at Nakuru's Afraha Stadium took many by surprise, but may have proven to be a wise choice, as this is the day the rival political camps traditionally compete to showcase the sizes of their supporting crowds.
Jubilee is the only political party with a track record. The only thing our competitors wanatushindia ni ile miaka wamekuwa serikalini. Hiyo tu ndio wanatushindia. Miaka yao yote ni karibu miaka 100 wakiwa serikalini, but they have nothing to show for it. Jambo la tatu, Jubilee is the only political party with a credible industrialization plan that will create 6.5 million jobs for the young people of our country.
Sasa Nakuru niwaulize kwa heshima kubwa, kama serikali imesema itakusimamia mtoto azaliwe, serikali tunasema ya Jubilee ya kwamba itakusimamia mtoto akiwa mgonjwa. Serikali ya Jubilee tuwasema itasimamia masomo ya mtoto wako kutoka standard 1 mpaka form 4. We mtu ya Nakuru, si kazi yako sasa ni kuzaa tu na kulea? Kuna ingine jameni?
The duo also took time to drum up support for Jubilee aspirants in the county.
Na Mwenyezi Mungu ukitupatia huo ushindi, huo ushindi hautakuwa wetu, utakuwa kwa sifa ya jina lako tena na tena. Twasema amen. Asanteni sana.
With the president and his deputy concluding their campaign rallies, all eyes now are on August the 8th and the day after to see who will emerge the victor in the elections. Victor Ogale, KTN News, Afraha Stadium, Nakuru.